Na napata wateja wa mikoani, wa hapa Dar es Salaam, wa vitongoji mbalimbali, watu wanaenjoy na wanafurahia ladha tamu ya chakula.
Mm.
Kwa sababu unajua biashara ya chakula nimeanza siku nyingi kabla ya kuimba.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni upande wa pili na ni sio kazi rasmi, ndio maana watu wakawa haitambui, labda sasa hivi ndio wataitambua. Lakini mimi nilianza biashara ya chakula kabla ya kuimba na nikawa MC kabla ya kuimba. Kwa
Oh.
hiyo kuna vitu vingi katika kujitafuta nimevifanya na namshukuru Mungu vinaendelea kupewa support.
Mm. Kwa kumbe tusichokijua ni hicho kwamba Isha alianza kupika kabla ya kuimba.
Mambo yanaendelea. Usilolijua usiwasiza.
Na
Mimi nimeanza kupika kabla.
ulipoanza kupika ilikuwa wapi? Na ulikuwa labda ndo ile aha.
Nilikuwa nyumbani tu, mimi napika, mimi napenda kupika toka niko binti.
Okay.
Jua limesimama.
Mm.
Napenda kupika. Mpaka leo ziwa kwenye magoti bado napenda kupika. Kwa hiyo wakati naanza nilikuwa mimi naweza nikaja kwako nikamwambia nunua nyanya chini na labda sina hela, basi nanunua mwenyewe na kupikia.
Eh. Mm.
Imradi tu unaambia chakula kizuri, chakula kibaya, sijapenda hichi.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyonishushua ama unavyonikosoa, mimi kwangu ndo daraja na nimejikuta nafanya kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kupika nyumbani tu, watu wanakuja wananipa oda, wanaenda kula na watu wao, wananipa oda, wanakuja kuchukua, sababu nilikuwa na nyumba ndogo, sina uwezo wa kuweka watu wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa watu wanafanya hivyo, na napika nyumbani, nachukua oda za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo baadaye nikasema okay, ngoja sasa hivi nifungue sehemu, kwa sababu tayari naona unajua si kwamba hivyo hatutaki wengine kumkosea sana Mungu katika utafutaji wa riziki.
Mambo yanaenda. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kutafuta huku na huku ili mambo yaweze kwenda sawa inshallah.
Yes. Kabisa. Na Isha, sasa hivi wanawake wengi sana wapo ambao wanapenda kupika, lakini anatamani kupika kitu fulani hawezi.
Yeah.
Unaamini Isha kwenye kujifunza kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaingia YouTube wanaangalia chapati zinapikwaje? Zamani nakumbuka tulikuwa tunakaa na mama na kuelekeza na kuambia kaa hapa ninapopika niangalie. Unaamini kwenye hiki ambacho tunakifanya sasa hivi kuangalia kwenye mitandao na kupika?
Unajua kuna vitu viwili,
Mm.
kuna kipaji na kukurupuka.
Mhm.
Sasa ukiwa na kipaji, ukiangalia YouTube itakufanya ujiamini.
Okay.
Una kipaji unakurupuka kuingia YouTube, lazima utaviunda.
Mm.
Umenielewa?
Na tunakuelewa vizuri?
Kuna kipaji cha utangazaji, kwa maana mtu anamshawishi mtu kumsikiliza Zuhura,
Yes.
umeelewa?
Eh.
Lakini kuna mtu anakurupuka tu kwa sababu kamuona Zuhura anatangaza na yeye anatangaza.
Mm.
Matokeo yake ukisikiza sauti yake utamani hata kuendelea kusikiliza.
Mm.
Kwa hiyo kwenye utafutaji, kwenye kujiongeza naamini, kwenye kujifunza naamini, lakini kwenye kujifunza live naamini zaidi kuliko ni YouTube.
Mm.
Kwa sababu sisi pia tuliojua tulijifunza kupitia YouTube. Mimi sina chakula nilichokijua kupitia YouTube.
Chote umekaa chini ukaelekezwa hapo unafanya hivi, chumvi kiasi hiki na vitu kama hivyo.
Yote kabisa. Mimi nilikuwa nakubali kuwa mtumwa.
Mm.